Tunakuinua, tunakuabudu, tunasema ni wewe Bwana wa maisha yetu, ni wewe Mungu wetu, kando yako hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu.
Utukufu wote ni wako, ukuu wote ni wako, mamlaka yote ni yako.
Ni wako Bwana, kwa jina la Yesu. Ni yako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tukuka milele na milele. We secure this place with the blood of Jesus. Damu ya Yesu tunatamka juu ya maisha yetu, tunatamka juu ya vyombo, tunatamka juu ya kila mmoja aliye katika nyumba ya Mungu siku hii ya leo.
Ikatawale kwa jina la Yesu, ikatawale kwa jina la Yesu, ikatawale kwa jina la Yesu.
Mwana wa Mungu katuhudumie Bwana, tunaponena neno lako ukanene na kila hali katika maisha yetu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, kwa kila hali. Ndiyo Bwana,
Tunakuabudu, tunakutukuza tukisema ni asante.
ndiyo Bwana.
Tukuka milele na milele, inuliwa milele na milele, kwa kuwa unastahili, mwana wa Mungu uliye hai, uliyeshinda kifo na mauti.
Yesu, ndiyo Bwana, unastahili. Yesu, Yesu, unastahili Bwana.
Heshima zote ni zako na mamlaka yote ni yako, leo na hata milele na milele.
Ndiyo Bwana, Yesu, ndiyo Bwana.
Katika jina la Yesu tumepata kuomba sana. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Kama umekuja na Biblia, nataka tufungue kitabu cha Yakobo ama James. Nataka nisome James tena mstari wa 3, kifungu cha 3 mstari wa kwanza na 12. Nasema tena kwa sababu naamini ya kwamba Jumapili pia tuliweza kusoma mahali. Haleluya. Kwa hiyo fungua hapo na tutaenda kusoma pamoja na Bwana ataenda kutubariki. James chapter 3, we are reading verse 1 to verse 12, na tutaweza kuendelea. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Yakobo ako kule mbele kiasi, najua wengine wenu hawasomi sana Biblia. Tafuta njia ya kusoma maandiko. Kitabu ikitajwa tu unajua mahali kiko. Haleluya. Haleluya. Tafuta kujifundisha. Unaweza kujifundisha ukawa unajua kuzifatanisha bila kutatizika, na Bwana ataenda kukubariki. Na ngojea wale ambao bado wanatafuta. Haleluya. Bado wanatafuta. Je, kama tungekuwa tunasema tutafute mambo ya nyakati, wengine hawajasikia hiyo kitabu. Haleluya. Haleluya. Lakini tujifundishe, jua majina ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya Kikamba, ya kinyumbani, ya kila kitabu kilio katika Biblia. Yakobo ni kifungu cha 3 mstari wa kwanza mpaka 12. Nasoma kwa lugha yetu ya taifa ya Kiswahili. Maandiko inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twaugeuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi, uuwasha moto mfululizo wa maumbile, nao uwashwa moto na jehanamu. Maana kile aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinavyofugika, navyo vimekwisha kufungwa na wanadamu.
Bali ulimi hakuna awezaye kuufunga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba tuendapo kusemezana kupitia kwa maandiko haya, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu. Pokea sifa zako na utukufu na heshima leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Basi nataka nikaweze kuzungumza juu ya nguvu zilio katika ulimi, nguvu za ulimi mchana huu wa leo. Ulimi, maandiko inasema ni kiungo kidogo, kiungo ambacho si kikubwa kama kichwa, kiungo kidogo ambacho kimewekwa katikati ya viungo. Na ulimi ni muhimu sana kwa sababu ulimi unatusaidia kwa mambo mengi sana. Ulimi tunautumia wakati ambapo tunataka kumeza kitu, wakati ambapo tunakula, wakati ambapo tunakunywa, tunatumia ulimi. Wakati ambapo tunahitaji kitu, tunatumia ulimi kuagiza. Ulimi ni muhimu, ni chombo ambacho kinatumika kila wakati. Wakati mwingine tukiwa tumelala, tunaweza kuwa hatutumii miguu, tunaweza kuwa hatutumii mikono na hatutumii viungo vile vingine, lakini tunaweza kutumia ulimi tukaita mtu, tukafanya mambo ambao ni ya kusema na ulimi zetu, na tukaweza kufanyiwa kile ambacho tunahitaji. Ulimi pia unatusaidia kuamrisha. Naweza kuamrisha mtu aliyesimama akaketi chini ama aliyeketi akasimama. Kwa hivyo ulimi ni muhimu sana katika maisha yetu. Watu ambao hawana ulimi huteseka sana, kwa sababu ulimi ni muhimu, na maandiko inasema umewekwa katikati ya viungo vile vingine vyote, lakini una affect viungo vyote katika mwili. Ndio unabariki na ndio ambao unaweza kunajisi miili yetu. Na tumepewa mifano mbalimbali ya nguvu za ulimi. Tukapewa mfano wa farasi ambaye kile chuma ambacho huwekwa hapa kwenye ulimi wa kumgeuza, naweza kumgeuza aende different direction. Na tukapewa pia mfano wa kile nanga ya meli ya baharini ambao ni mdogo kabisa, lakini na control hiyo meli, na hiyo kitu kinawekwa katika farasi, kina control farasi, lakini ni kidogo sana. Maandiko inasema hicho kiungo kidogo katika mwili kimejawa na majivuno, kimejawa na majivuno kwa sababu kinaweza kusema lolote, kinaweza kujiinua kwa vyovyote, kinaweza kutangaza chochote, na kinaweza kuafekti hali mbalimbali, atmosphere. Hivi tulivyo hapa, kuna mtu anaweza kuja hapa na matamshi mengine, akasimama hapa akazungumza, ika-affect kila mtu ambaye yuko mahali hapa. Ametumia nini? Ametumia ulimi. Ulimi uko na mambo mengi, na ulimi unabariki, na ulimi ambao wakati mwingine unalaani. Maandiko inasema Ya kwamba ulimi peke yake uko na uwezo wa kutia unajisi mwili wako wote. Unaweza kuaffect mwili wako, unaweza kuleta utenganisho katika maisha yako. Ulimi unaweza kuleta mambo ambayo ni makubwa kabisa katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia kwa ulimi tuna affect maisha yetu. Kupitia kwa ulimi tuna affect atmosphere. Kupitia ulimi wetu tunaunda karakta zetu, kwa sababu vile ambavyo unavyosema mwenyewe ndivyo unavyokuwa, vile ambavyo unavyotamka mambo yako ndivyo ambavyo unavyokuwa katika maisha yako. Kwa hivyo ulimi ni kiumbe, ni kitu muhimu sana, kiungo muhimu sana katika maisha yetu. Lakini kikiwa muhimu namna hiyo, kinaweza kuleta madhara makubwa pia katika maisha yetu. Wakati ambapo tunakitumia vizuri, kinakuwa ni cha baraka. Maandiko inasema katika Proverbs 18:21 ya kwamba ulimi tunabeba uzima na mauti katika vinywa vyetu. Tunabeba uzima na mauti katika vinywa vyetu. Tunabeba uzima namna gani? Tunabeba wakati ambapo tunaweza kujitamkia mambo ya baraka, tunaweza kutamkia wengine mambo ya baraka, tunaweza kutamka mambo ya uzima katika maisha yetu. Hivyo ndivyo ulimi ambapo unatumika kuleta uzima. Kupitia kwa ulimi tunaweza kubariki mtu na akabarikiwa, vile ambavyo maandiko inasema katika kitabu cha Mwanzo 27, maandiko inasema ya kwamba Isaka alibariki watoto wake na wakabarikiwa. Kwa hivyo kupitia kwa ulimi tunaweza tamka uzima, tukaambia kijana ya kwamba wewe kijana ni wa baraka na utaishi miaka iliyojaa, miaka ambayo imejaa baraka za Mungu, miaka ambayo itakula mema ya nchi, miaka ambayo utafurahia wema wa Bwana. Na tunaweza pia kutumia huo ulimi kuweza kumlaani kijana na kumwambia, wewe kijana, vile ambavyo umenifanya sioni kama utaishi siku nyingi. Na kijana akakosa kuishi siku nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimi unabeba uzima na mauti kupitia kwa ulimi. Haleluya, kupitia kwa ulimi. Kwa hivyo ni vizuri kujielewa ya kwamba kila neno ambao linaotoka katika kinywa chako liko na impact kubwa, liko na impact kubwa kabisa. Kila neno, hakuna neno lolote ambao ni la utani. Unajua watu wanapenda kutaniana. Unatania watoto wako, unatania mke wako, unatania mume wako, matani na wadada, matani na wazee na wasichana na wavulana, munataniana. Lakini mbele ya macho ya Mungu hakuna kitu kinaitwa matani na hakuna kitu ambacho kinapita. Yeyote ambayo inatoka katika kinywa chako, maandiko inasema tutahukumiwa. Kila neno lolote ambao tumelizungumza litawekwa katika mizani, na lile ambao ni liovu litaleta hukumu katika maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa kuelewa ya kwamba katikati ya mwili huu ambao tunaubeba kuna kiungo kidogo kinaitwa ulimi. Unajua wakati mwingi hatukielewi wala hatukisikii, tunakisikia tu wakati ambapo pengine tumeuma ulimi, ama wakati ambapo uko na shida, pengine vidonda vidonda vya homa, ndio tunatambua kumbe tuko na ulimi. Lakini kila asubuhi ukiamka, Bwana hakuwezeshe kutambua ya kwamba uko na ulimi, na ule ulimi uko katikati ya viungo vile vingine, inaweza kuleta uzima, inaweza kuweka chakula katika meza yako, inaweza kufanya uadui na watu ambao mliamka mkiwa ni marafiki, ukikitumia vibaya. Haleluya! Kama kikaleta mauti, kikaleta mauti.
Haleluya. Najua kuna watu wanajua kutania maisha yao. Wanasema mimi maskini ya Mungu sijui nitafanya nini. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu utafanya, maanake utakufa. Wewe si ni maskini, utakufa maskini. Utafanya lingine lolote lipi? Kama sivyo, kwa sababu wewe unajua wewe ni maskini na umetamka ya kwamba wewe ni maskini, na yale matamshi ambayo tunaotamka ndivyo tulivyo. Huwezi kutamka kando na yale ambao yako kando na wewe. Yale ambao unatamka ni yale ambao yako ndani yako. Amen. Haleluya. Na kwa hivyo hakuna kitu kinaitwa hati unatania maisha yako, unajiita majina, unajiita jina hili, unajiita jina lile. Utakuwa hivyo hivyo ambavyo unavyojiita, na wale wengine ambao unaowatania na kuwaita majina na kuona ni matani, atakuwa hivyo hivyo. Atakuwa hivyo. Haleluya. Atakuwa hivyo. Na kuna wengine wanapenda kuweka watoto majina. Yaani anaamka hivi, mtoto amefanya tu makosa kidogo, anaitwa majina, anaitwa majina, majina ambayo hata si ya mwanadamu, majina ambayo ni ya wanyama, majina ambayo ni ya kutoka kuzimu. Anafungua kinywa chake na anamwaga, anamwaga, anamwaga sumu. Haleluya. Anamwaga sumu kali sana, hata si ile ya viboroboto. Haleluya. Haleluya. Anamwaga sumu ambao ita affect maisha ya mtoto mpaka azeeke na akufie hapo, kwa sababu alitamkiwa na mama. Matamshi ya mama yana nguvu sana. Haleluya. Haleluya. Yana nguvu sana, kwa sababu mama hahitaji kuletewa nyama ile ambayo ni soft meat, akule ashibe atamke. Mama anaweza kutamka wakati wowote, anaweza kutamka asubuhi, anaweza kutamka mchana ikiwa hajakula kitu. Lakini sisi wazee tunasema nenda ulete kondoo uchinje tuweze kuongea. Haleluya. Na tunatamka baraka, natamka baraka. Haleluya. Natamka baraka. Wale wazee ambao hawana Yesu ndani yao. Amen. Haleluya. Lakini mama anaweza kukasirika tu out of nowhere. Haleluya. Out of nowhere amekasirishwa tu kidogo na mtoto na kalipuka kabisa, kaanza kuitana majina yote. Haleluya. Kwa mwambia wewe sioni utakuwa namna gani. Sioni wewe, sioni kitu ndani yako. Haleluya. Katikati ya watoto wangu wewe sioni kitu, sioni utaenda wapi, sioni utafika wapi. Haleluya. Mtoto anaenda analia pale, analia kwa sababu amekemewa na mama. Haleluya. Na mama anakasirika, anaenda hivi, naenda kwa shughuli zake. Shamaliza mtoto. Haleluya. Haleluya. Shamaliza mtoto wako. Utaanza kusema baadaye mtoto wangu amerogwa. Kama kuna mtu ameroga mtoto wako, si ni wewe? Si wewe uliomtamkia? Ni wewe tu, hakuna mwingine. Wewe ndio umekuwa mama mchawi kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha ya kwamba tunachunga matamshi ya vinywa vyetu. Unaweza kutamkiwa neno na mtu likakufunga siku zote za maisha yako. Ukitembea namna hii, unasikia ile sauti ya yule mtu ambaye alikutamkia kitu, pengine alikuita jina mbaya, pengine alikutukana matusi ambayo yana affect maisha yako siku zote. Ukitembea hivi unasema sioni kama nitafaulu katika maisha yangu, kwa sababu mjomba alisema namna hiyo nikiwa mtoto. Natembea tu ile neno uliotamkiwa likikufunga na unakuwa huwezi kuendelea kwa sababu already liko ndani yako. Matamshi yako na nguvu. Kuna mtu ambaye tunasoma, watu ambao tunasoma katika Yeremia 35. Yeremia 35 hapo mstari wa 6 wa 7, kuna watu walikuwa wanaitwa Warekabi. Hao Warekabi walitamkiwa na baba ya baba yao, babu wa mbali kidogo, akatamka akawaambia, nyinyi msiwahi kunywa nini? Kunywa, walikuwa wanakunywa nini wana wa Israeli? Msiwahi kunywa ile pombe ambao walikuwa wanakunywa mizabibu na kupanda mizabibu, msiwahi Kwa sababu gani? Kwa sababu hamustahili kukunywa hiyo pombe. Na akawaambia msiwahi jenga manyumba, nyinyi kaheni kwenye mahema. Na siku moja baada ya miaka 200 wakawa wamekusanyishwa mahali na wameletewa majaribu ya kunywa hiyo divai walikuwa wanakunywa wakati huo. Haleluya, haleluya. Na wakakataa, wakasema babu yetu alisema hivi, alisema tusiwahi kunywa divai wala tusiwahi beba mzabibu, kupanda mzabibu, wala tusiwahi jenga manyumba. Watu wamekaa jangwani wakipigwa na upepo, jangwani kuna baridi, wamekaa kule malishoni ya wanyama wakipigwa na baridi, wameumwa na tumbo, hawana kinywaji cha kuwasaidia, wametaabika katika miaka 200 wakifungwa na neno tu lililotamkwa na babu wa baba zao. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno yanaweza kukufunga. Haleluya! Neno tu moja inaweza kukufunga siku zote za maisha yako. Haleluya! Neno lililotamkwa. Na wazazi ambao tunapenda kutamkia watoto, wazazi ambao tunapenda kuongea mambo mengi juu ya watoto, nisiwahi ona, nisiwahi sikia, nisiwahi, yaani tunawafunga watoto na mambo mengi sana ya kutamka bila kujua ya kwamba ndio leo mambo haya ambayo tunawatamkia yanaweza kuwa si sawa, lakini kesho je, itakuwaje? Watu siku hizi wako kila mahali, watu wanatembea kila mahali. Leo hii uko hapa, kesho unaweza kusikia, tukasikia unakaa kule Northern ama unakaa kule pande za Western. Kwa sababu gani? Mambo yanaenda yakibadilika katika ulimwengu, na wewe ambao unaofunga watoto na matamshi ya kinywa chako ni lazima ukaweze kutahadhari. Kwa sababu gani? Kwa sababu kesho ya kesho haijulikani. Haleluya! Sije wakawa kama hao Warekabi, watu ambao wanakaa kwenye mahema. Haleluya! Akipigwa na upepo, wale wengine wakikaa kwa manyumba mazuri ya kupendeza. Haleluya, haleluya. Neno litokao kinywani mwetu linaweza kuleta uzima na likaweza kuleta mauti. Neno linalotoka kinywani, Yesu alisema ya kwamba neno lake liko hai, ni neno ambao liko na uzima, na maneno yote ambayo yanayotamkwa, hiyo sauti unaosikia nikitoa si sauti tu, ni roho. Haleluya, ni roho. Hivi natoa roho, na roho hafi, anaishi siku zote. Hana mahali anazikwa, hana mahali ambapo hatakuwa hayuko. Hivi ninanena, kila kitu ambacho ninanena kiko na uzima na hakitawahi kufa. Kitakaa tu mahali katika hewa, kitakaa tu mahali katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu neno ni roho. Chochote tunachoongea ni roho, na ndio maandiko inasema tutahukumiwa. Tutahukumiwa na mambo gani? Na yale maneno ambao tulioyazungumza, kwa sababu hayatapotea, yatakuweko. Ulioyazungumza katika ujana wako bado yako. Yengine yanaweza kuwa harmless, mengine yanaweza kuwa ni ya faida, lakini yako mahali. There is somewhere in the atmosphere maneno yanakaa. Haleluya, yakingojea mengine kufanya kazi. Na ndio wachawi wanajua namna hiyo. Haleluya. Naenda wanatoa nguo zao, wanakuwa uchi, na wanaenda mahali wanasimama na wanatamka curses. Haleluya. Wana kazi. Na huko mbali kabisa, unaweza kuwa huko Machakos na yeye hapo huko sehemu za Thika, ametoa nguo, amesimama kwenye mgomba, mti wa mgomba. Haleluya. Amesimama hapo kwenye mgomba. Najua mgomba saa nyingine ukishtuliwa unaweza kujificha na tawi moja hivi. Haleluya. Na kaa hapo pembeni. Saa nyingine unaweza kumpita hapo, amesahau kujifunika haraka. Haleluya. Anatoa kasi, anatupa kwenye hewa, anatupa. Nasema wewe usiwahi faulu katika maisha yako, manyoka yatoke hapo katika nyumba yako, ya kuume katika tumbo, ya kuume mahali ambapo haiwezi kufungwa na kamba, uende Akufie huko, anatamka, anaweka katika hewa. Haleluya, naweka katika hewa na anarudi anaenda kulala. Haleluya, anangojea sasa maneno yaende kufanya kazi, yaende kufanya kazi. Haleluya, na atafanya tu, si yako hewani. Kiwa wewe kuna nafasi ambao anaweza kupenya adui akaingia, ataingia tu kama kuna mlango umefunguka. Haleluya. Na siku moja mchawi hatatoka hapo nyumbani. Unajua huwa hawana pesa nyingi, huwa ni maskini maskini, aende anunue zungutu zake mbili ama kaimati ama mahamri, haja akae nyumbani na maji ya chumvi, asherekee ya kwamba amesikia ripoti ya kwamba uendelee vizuri. Haleluya. Sherekee tu, sherekee, sherekee, aseme nilijua tu, nilijua wewe huwezi kuni disappoint, huwezi kuni disappoint. Haleluya. Mesikia mtu yule ambaye kazi moja imeland. Haleluya. Kama ni kazi amefutwa, maisha yameharibika. Haleluya. Kwa sababu gani? Alitumia ulimi, akatumia ulimi, akazungumza na ikawa vile vile ambavyo alivyozungumza. Kwa hivyo maneno yako hai, usiseme kwamba hapana, nilikuwa ninakutania. Ulikuwa unatania nani? Mimi sikubaliani na matani. Haleluya, haleluya. Kwa sababu najua lisemalo lipo, si wanasema hivyo? Na kama alipo laja. Hey, laja wapi? Laja wapi hiyo unatupa kwangu, unataka lije wapi? Ukitamkiwa kitu na mtu ambao unaona hii haistahili, unaikanzo hapo hapo, nasema wewe, hiyo neno umesema ninaikataa katika jina la Yesu na ninaifutilia mbali, ninaikanzo na kuimaliza nguvu. Haleluya! Unaikataa kabisa juu ya maisha yako na kizazi chako, kwa sababu litakuja tu, lisemalo lipo, kama alipo linafanya nini? Laja, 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 laja tu, laja tu. Manake alikwenda mbali, siliko tu hapo lilitumwa, linangojea tu nafasi, linangojea nafasi liingie lifanye kazi. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba chochote tunachotamka kiko na maana kubwa na kiko na uwezo mkubwa, kiko na nguvu za kuleta uzima katika maisha yako na kuleta mauti katika maisha ya mtu. Iko na uwezo wa kuweza kuleta baraka nyingi katika maisha yetu, na inaweza kuleta pia laana, matamshi ya kinywa chako. Haleluya, haleluya. Maandiko inasema katika Yohana 5 mstari wa 8, Yesu alimwambia mtu alikuwa amekuwa amegonjeka miaka 38, miaka 38, mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea, hawezi kusimama, akatamka tu na kinywa chake, akatamka neno, akamwambia sasa wewe chukua godoro lako na uende nyumbani. Neno tu, hakufanya vituko, ishara, hakuvaa kofia nyeupe na mti wa kujiita mtu mkubwa mkuu, alitumia tu neno na ikawa hivyo hivyo. Haleluya. Mtu alikuwa anangojea mawimbi yachemke, akakuta njia kumbe ni nyingi. Neno linatosha. Kainuka hapo, kaenda nyumbani, kifurahia wema wa Bwana. Haleluya. Kwa neno la Mungu tutafunguliwa. Neno lililotamkwa hufungua watu na huleta baraka juu ya maisha yetu. Amen. Kwa hivyo tusiwe watu wa matani. Maandiko inasema katika Ayubu 22:28 ya kwamba tutatamka jambo na litakuwa. Tutatamka jambo na litakuwa. Mimi nataka Bwana atusaidie tujue kutamka yale mambo ambayo ni muhimu katika maisha yetu. Maandiko inasema watu wamefunga wanyama wale, hata wale wakubwa kabisa, hakuna mnyama ambaye ameshinda mwanadamu. Kienda manyumbani takuta watu wamefunga manyoka, wanakaa nayo tu huko. Haleluya. Wengine wamefunga maburukenge, wanakaa nayo tu hapo nyumbani. Wengine wamefunga madogi ambayo yako na majina aina mbalimbali, mengine hata hutaki kuyaangalia kwa sababu yenyewe yanatisha, lakini amefungwa hapo, yanaitwa rafiki wa mwanadamu. Haleluya. Na hata kule ng'ambo ile nyingine unakuta mama ndovu hizi ambazo tunajua ni hatari huko kwetu, kuna watu wamezifunga hata wanatembea nazo. Haleluya. Kwa sababu wanyama wote mwanadamu anaweza kumtame.
Lakini maandiko inasema ulimi, hapo ndio kulio na kazi. Haleluya, kuweza kutame ulimi. Na mimi nataka Bwana atusaidie mchana wa leo tujue ya kwamba maandiko inasema katika kitabu cha Luka 1:37 nasema hakuna jambo lolote Bwana asiloliweza. Mungu wetu hakuna jambo ambalo hasiloliweza. Ukiweza kumkabidhi Bwana ulimi wako, umwambie Bwana siku hii ya leo, Bwana nisaidie, ulimi wangu ukawe ni ulimi wa kutamka baraka. Nisaidie kinywa changu kisiweze kuwa ni kinywa cha kupanda maovu. Nisaidie kinywa changu kikaweze kuleta chakula mezani mwangu, kikaweze kuleta baraka kwa wengi. Bwana wetu hana mambo mengi, anasema tumuombe na tutapata. Siri ni kwamba wewe mwenyewe na nguvu zako hauwezi kuweza kuteimu ulimi wako, lakini Bwana akiwa pamoja na wewe unaweza kumwomba Bwana na akakusaidia, akakufundisha kulinda matamshi ya kinywa chako. Na hiyo inataka tabia ya kuamka asubuhi ya leo ukiombea mambo yako, ukiombea siku yako, ukiombea watu wako. Kwanza uteimu ulimi wako, mwambie Bwana, leo hii ninatoka, ninakutana na watu ninaowapenda, wengine siwapendi. Nitakutana na marafiki, nitakutana na maadui, na yale ambao yatatoka katika kinywa changu, Bwana niwezeshe nikaweze kuongea na kutamka yale ambao yanaofaa machoni pako. Haleluya, haleluya. Unamwomba, kuomba. Sisi tunaombea mambo mengi, lakini hatuombei ulimi wetu. Tunastahili kuwa tunaombea ulimi wetu kila asubuhi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ulimi utakusaidia mambo mengi, utakulinda. Ukiwa ulimi wako utaweza kutame, utaweza kucontrol, utaona mema ya Bwana katika njia zako. Haleluya. Ukishindwa na kutame ulimi wako, unaweza kutoka nyumbani ukiwa mzima ukakosa kurudi nyumbani kwa sababu ya ulimi. Haleluya. Unaweza kukosa kutame ulimi wako, ukirudi jioni ukarudi ukiwa umekatakatwa na mapanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulishindwa na kukontrol ulimi wako. Umeenda tu umeambiwa kitu kidogo pale, umeanza matusi na laana na kutamka vitu ambavyo havifai kwa watu, na watu wakakasirika wakakunyorosha, kwa sababu ulikosa kutumia ulimi wako vizuri. Ukiwa umemwomba Bwana, anaweza kukuwezesha ukapoesha moto. Hata kama umefanya jambo la lio na kosa kubwa namna gani, unaweza kupoesha moto mkubwa kabisa, moto mkubwa ambao unaweza kuaffect maisha yako na ulimi tu, kinyenyekea na kuweza kuongea na hekima ya Mungu, naweza kupoesha moto. Haleluya. Kwa hivyo kila asubuhi ukiamka, anza kuombea ulimi wako. Ukiombea mambo yote ambayo unaombea ni sawasawa, lakini weka ulimi wako uombee. Ombea asubuhi, umwambie Bwana, nipatie uwezo wa kucontrol matamshi ya kinywa changu. Haleluya, haleluya. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana, maandiko inasema vile ambavyo tunavyoongea ndivyo tulivyo. That your words reflect your mindset na kile kiko ndani yako. Kwa hivyo njia moja ya kuweza kubadilisha usemi wako ni kubadilisha kile kilio ndani yako. Haleluya, kile kilio ndani yako, kile kilio ndani yako. Haleluya, kile kilio ndani yako. Nataka Bwana atusaidie. Paulo aliwaandikia Warumi katika Romans 12 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema kwamba tukaweze renew, tuweze kubadilisha mawazo yetu, renewing our mind. Tuna renew our minds namna gani? Tuna renew na kubadilisha mawazo yetu. Tunaweza kubadilisha mawazo yetu. It is within our means kubadilisha mawazo yetu. Na tunabadilisha namna gani? Tunabadilisha na kile ambacho tunawaza kila siku. Unataka uwaze mambo gani? Wengine wanaweza kuwaza mambo ya revenge. Unasema nikija kutana na yeye atajua mimi ni nani. Na mwingine atasema ya kwamba nataka Bwana anisaidie nikikutana na huyu ambaye aliyenikosea, Bwana unipatie neema ya kumsamehe. Hayo ni mambo mawili. Watu wamekosewa, lakini wanawaza mambo tofauti. Maandiko inasema we renew our minds, we change our minds, we alter the way we think and the way we want to see things happening in our lives. Hiyo ni kubadilisha. Uko na uwezo wa kubadilisha, kusema haya nimekuwa nikiwaza, sitaki niyawaze tena, sitaki niwe ninaweza kufikiria namna hii, sitaki maisha yangu yawe yamejawa na chuki na fitina na lahana na vituko vya kila aina na matani na mambo ambayo hayafai. Kamwambia Bwana nisaidie, taka niwe mpole na mnyofu wa moyo, taka nikifungua kinywa changu nitamke baraka juu ya mtu. Haleluya, haleluya. Na Bwana anatusaidia kubadilisha mawazo yetu. Kitu ambacho nimejua na nimekuja kujua ni kwamba mambo yote yako ndani ya Kristo Yesu. Maandiko inasema tulipewa baraka zote ndani ya Kristo. Haleluya, haleluya. Na yote yanatokana na Yesu mwenyewe. Ikiwa wewe mwenyewe utaweza kuweka neno la Mungu ndani ya maisha yako, asubuhi ukiamka umeomba, soma neno pia, shinda ukitafakari ile neno. Ikiwa utaweza kuwa mahali ambapo unaweza kusikiliza neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu. Siku hizi kuna njia nyingi ya kuendelea ukihudumiwa kila wakati, ukiwa na simu ambayo unaweza kusikiliza ujumbe. Sisikilize hizi nyimbo zingine hata hatujui zimetoka wapi na vitu ambavyo havieleweki. Sikiliza neno la Mungu. Sema leo nitasikiliza Romans yote kabla sijalala, ama asubuhi kabla sijaamka kwenda kwa shughuli, nataka nisikilize Waefeso yote nikashinde nikitafakari kila mchana wote. Lisema hapa na nimesema tena ya kwamba kuna rafiki hapa aliniambia kila siku huwa na mstari mmoja wa kutafakari. Ukiwa na mstari wa kutafakari na ukiwa na mistari mbili na ukiwa na mistari mitatu na ukiwa na mambo ya kiungu ya kuwaza mchana kutwa, mambo mengine ambayo ni ya shetani anaweza kutumia ulimi wako kutekeleza, utakuwa umeepukana nayo. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuomba, kuna umuhimu wa kusoma neno na kuna umuhimu wa kuomba Bwana akusaidie kubadilisha mawazo ya akili yako. Yale ambayo unaowaza ndio yanatoka katika mwili wako kupitia kwa kinywa chako. Haleluya. Kwa hivyo tunaweza kubadilisha matamshi bila kung'ang'ana, tukawa tu ni desturi ambayo tumeweka katika maisha yetu ya kutusaidia. Haleluya, ya kutusaidia, na itakuwa tu namna hiyo. Jambo lingine la nne ambao ni muhimu ni kujifundisha tu kupenda watu. Kujifundisha kupenda watu. Haleluya. Kujifundisha kupenda watu. Kipenda watu huwezi kuwalaani, ama sivyo? Kipenda watu huwezi kuwatamkia mambo mabaya. Haleluya. Kipenda watu hauwezi kuwawazia mabaya na kuwafikiria mabaya na kuwatamkia mabaya na kuwalaani mabaya. Utakuwa unatamka mambo ya upendo. Haleluya. Hata kama wamekukosea namna gani, unasema hai Bwana, mimi najua wewe uko na uwezo wa kukomboa fulani kutoka kwa haya ambao wameniambia. Haleluya. Bwana ako na uwezo, ako na uwezo. Anabadilisha waizi, kesho wanakuwa maevangelist, walevi wanakuwa watu ambao wanapeleka injili mbali. Haleluya. Anabadilisha, Bwana anabadilisha. Na kwa sababu unawapenda, unawazia mema, unawatamkia mema, na wema unakaa ndani ya moyo wako. Maandiko inasema mti mwema huzaa matunda mema, ama sivyo? Na za kufikiria na kuwapenda. Ukiona vijana, anza kuacha kuita vijana majina. Haleluya. Hadi kwa sababu umeona wamefunga marasa. Haleluya. Haleluya. Naanza kusema huyo kijana vile nimeona anaangalia, huyo ni mbaya. Hadi kwa sababu umeona tu nywele yake iko na rasta, ama trosa yake imepasuliwa huku. Haleluya. Haleluya. Ama amevaa ile inaitwa nini?
Kuna wale wanavaa ile inakatwa huku, walikuwa wanaita nini zamani? Ni tumbo kati ama ni nini? Ni tumbo kati. Hey, si wabaya hata wakiwa na hiyo tumbo kati. Haleluya. Si ni watoto wa watu? Si ni mavazi tu. Mavazi tu. Vazi pengine hana nyingine nyumbani, tutafanya nini? Atakaa nyumbani bila kutoka. Sasa atatoka na hiyo tumbo kati tu. Haleluya. Atatoka nayo na utamuona kule na wenzake anang'ang'ana na kuishi. Haleluya. Na wanaanza kumuita malaya, wewe ondoka hapa, hapa hakuingii watu wa namna hiyo. Haleluya. Hawaingii. Kwa nini? Unaangalia moyo, unapenda watu ama unapenda hizo matumbo kati? Haleluya. Si ni watu tu ama sivyo? Ukijitune kupenda watu vile walivyo. Maandiko inasema Yesu Kristo alitupenda kabla ya misingi ya ulimwengu. Akatupenda tukiwa vile tulivyo. Wengine wetu tumetoka mbali sana, alitutoa kwenye shimo. Mimi sijui kama wewe ulitoka kwenye shimo ama ulitoka wapi, lakini Bwana alitutoa kwenye shimo, mahali tulikuwa tumefinyiliwa na adui. Tukijaribu kuinua kichwa tunasukuma ndani, tukijaribu kuinua kichwa tunakuwa pressed down, tunatukae kwenye hiyo shimo. Haleluya! Lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu tukaweza kuokolewa. Tuweze kupenda watu, tusiwatamkie mambo mabaya, tuwawazie mambo mazuri, na yale tunaowawazia ndio tutayatoa. Haleluya! Na njia moja ya kupenda watu na kuwawazia mambo mazuri ni kuwaombea. Haleluya! Huwezi kuombea mtu baraka za Mungu na ukarudi ukaanza kumlaani hapo hapo. Hapana. Haleluya! Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Kimwombea, unamwombea habarikiwe. Bwana mbariki. Bwana naona sasa ameanza kushindwa na kutembea. Bwana bariki watoto wake, bariki maisha yake, hawe na gari ya kumbeba, ya kumpeleka katika kanisa na huduma, na alafu urudi useme huyo hasipate kitu, hasipate ng'o, hatapata ng'o. Hai, na unamwombea, si ngumu. Kwa hivyo tujifundishe kuombeana. Ndio maandiko inasema tuombeane sana. Haleluya. Tuombee sana. Wale ninawaombea hapa magari wapate na vitu vikubwa. Najua ninawaombea. Haleluya. Sasa nitakuwa na nafasi kweli ya kuanzia laana, na ninawaombea mambo mazuri. Si mtapata tu hiyo ambayo ninawaombea, ama sivyo? Maandiko inasema maji haiwezi kuchanganywa, maji masafi na maji ya chumvi na ya nyweke. Itakuwa tu ni chumvi. Haleluya. Ama sivyo? Kwa hivyo tujifundishe kupendana, tujifunze kuombeana. Yesu alisema tupende maadui zetu na kuwaombea. Na hii kitu nimeprove katika maisha yangu. Kuwaombea na kuwapenda imeleta mabadiliko makubwa katika maisha yangu, vile ambavyo ninaona watu. Jambo lingine ni kuamua. Mimi mwenyewe niliamua na moyo wangu, na nikasema na moyo wangu, na nikajiombea na moyo wangu, nipende tu watu. Haleluya. Penda watu. Kideclare ya kwamba mimi sitakuwa na maadui. Mimi sitakuwa na maadui. Mimi sitakuwa na maadui, kwa sababu watu wote nitawapenda. Haleluya. Wewe ukitaka kufanya uadui wako huko kando, wewe endelea. Haleluya. Lakini sina shughuli, mimi ninakupenda na nitaendelea na kukupenda. Haleluya. Hiyo inaleta mambo mazuri sana katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo tujifundishe kucontrol matamshi ya vinywa vyetu. Let us renew our minds. Let us change the way we talk. Haleluya. Tubadilike tu, tubadilike. Tumwambie Bwana tusaidie, tubadilike. Control, weke control katika vinywa vyetu, matamshi, na hiyo italeta baraka kubwa katika maisha yako. Mimi nimejifundisha kutamkia watoto, tamkia watoto wako baraka hata wakiwa ni wadogo namna gani. Waambie maneno washangae. Haleluya. Waambie maneno, waulize mambo washangae. Na muulize hiyo gari yako umepaki wapi? Na ni mtoto Ambaye hawezi endesha. Unaweka vitu katika ulimwengu wa kiroho, unaweka baraka za mtoto katika ulimwengu wa kiroho. Namwambia wewe, kesho ndio utakuwa daktari katika boma hii, wewe ndio utakuwa kitu fulani katika kijiji chetu. Naona jina lako likitukuzwa kwa sababu wewe ni mtoto wangu na uzao wa tumbo yangu umebarikiwa. Haleluya! Naona ufanisi na maendeleo katika maisha yako. Hata maajali haitawahi kukupata, hata mabaya haitawahi kukupata, hata lahana hazitawahi kukupata. Maisha yako yatakuwa, watu watasema heri wewe uliozaliwa na mimi. Haleluya, haleluya. Nabariki watoto, na wabariki, na unabariki wa ndugu, nabariki wa dada, nabariki. Unazungumza, unaomba, unatamka, unawaombea mambo mazuri, hata yale mwenyewe hujiombei. Na unajua maandiko inasema nini? Maandiko inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kila wakati ambapo unatamkia mtu baraka, unapanda juu ya maisha yako. Kitamka laana na mabaya, pia unapanda juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo panda mambo mazuri katika maisha ya watu kila siku. Panda mambo mazuri katika maisha ya watu. Panda kwa watu 10, panda kwa watu 20, kesho panda kwa wengine, kesho panda kwa wengine. Na hizo zote unazozipanda utakuwa wewe ni mmoja wa kuweza kuvuna pamoja na wao. Haleluya! Kwa sababu unachopanda pia utavuna. Amen. Bwana wabariki, Bwana washindanie. Tunza kinywa chako, tunza matamshi ya kinywa chako. Utakula mema kupitia kwa matamshi ya kinywa chako. Utajenga karakta yako kupitia kwa matamshi ya kinywa chako. Utapokelewa na katika mahali pa heshima kupitia matamshi ya kinywa chako, na milango itafungwa mbele za uso wako kwa sababu ya matamshi ya kinywa chako. Ni vizuri sana kujifundisha kujua kutamka mambo ambayo yanafaa. Haleluya, haleluya, kwa sababu yataleta baraka nyingi katika maisha yako. Nataka tukaweze kuomba pamoja. Hiyo ni neno la kwenda ukitafakari. Bwana akukomboe wewe ambaye hauelewi, ama kinywa chako kinakuletea baraka, balaa na laana kila wakati. Bwana akushindanie, Bwana akuonekanie. Tunataka tukaweze kuinamisha vichwa vyetu tukaweze kuomba. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno la leo ambao umenena nasi juu ya maisha ambayo tunastahili kuishi na yale ambayo yataweza kuleta baraka juu ya maisha yetu kupitia kwa neno lako. Tunasema ni asante kwa sababu ndio ulimi uko na mambo mengi, lakini tukiwa na wewe Yesu Kristo uko na uwezo na mamlaka ya kuweza kuondoa kila ile sumu ambao iko katika ulimi zetu. Tunapotafakari wema wako, tunaposoma neno lako, tunapobariki watu wako na kuwawazia mema na kuwazungumzia mema, kuna nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Kwa neno lako Bwana tumeokolewa, kwa neno lako tumepata uzima, kwa neno lako tunaishi na tuko na matumaini. Neno ni neno lililotamkwa, neno lililo hai juu ya maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, ni wewe Yesu Kristo uliyetamkia yule ambaye alikuwa ni mgonjwa miaka 38 asiweze kuinuka kwenye kitanda, na kwa neno lako ukatamka, kamwambia achukue godoro lake na aende nyumbani, na neno lako likawa na nguvu za kuleta mabadiliko katika misuli na nyama na kila sehemu ya mwili wake, kapata nguvu za kuinuka na akainuka akiwa amepona. Ni wewe uliyefungua kinywa chako Yesu Kristo na ukamwita Lazaro akiwa amelala siku 4 na akaamka kutoka katika usingizi wa mauti. Ndiposa unasema ndani ya vinywa vyetu kuna uzima na kuna laana. Ninaomba katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nikitamkia kila mmoja wetu aliye hapa ya kwamba amebarikiwa kusikia neno hili Na atabarikiwa kwa katika ibada hii. Ninawatamkia afya njema, ninawatamkia mema ya Mungu, ninawatamkia ya kwamba wataona mema katika nchi ya walio hai, hata wanapongojea baraka nyingi ambazo umetuwekea kule mbinguni, tukija kukaa na wewe milele na milele. Ninawatamkia afya njema, ninawatamkia ushindi, ninawatamkia siku zao zikawa ni siku ambazo zimejawa na wingi wa kila kitu, wingi wa afya, wingi wa mapato, wingi wa uzao wa tumbo lao, wingi wa neema na wingi wa kila hali yoyote ambayo inaokupendeza wewe Mungu wetu na Baba yetu. Naomba kwa wale walio na mahitaji, siku ya leo ikawe ni siku ya mwisho wa uhitaji wao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaombea wale ambao wamekuja wakiwa wanaumwa siku ya leo, hata wasiwaitaja huo ugonjwa ambao wamekuja wakiwa nao katika nyumba ya Mungu, kwa sababu uponyaji sasa unapatikana na hawatarudi tena kugonjeka katika maisha yao. Ninawaombea Bwana ukainue watu wenye nguvu, watu wenye uwezo, watu ambao watafufua wafu, watu ambao watatamka baraka na zitakuwa vile vile walivyotamka, watu ambao watalia kizazi chenye nguvu na uwezo na mamlaka katika ulimwengu huu, watu ambao wataona mema katika nchi ya walio hai, watu ambao watatajirishwa na utajiri wa kiroho na wa vitu, wakawe na kila kitu ambacho mwanadamu anastahili kuwa nacho kufanya maisha yake yawe ni rahisi, na maisha ambayo Bwana ni ya kukuinua, ni ya kukutukuza. Maskini hawezi kuwa na utukufu mbele za wanadamu, hata mbele ya macho yako Mungu wetu na Baba yetu, ila wewe, maandiko inasema katika 2 Corinthians chapter 8:9 ya kwamba wewe ulibeba umaskini wetu pale msalabani ili tukawe matajiri. Natamka utajiri ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, tajiri wa kiroho na utajiri wa kila kitu ambacho tunahitaji, manyumba na farasi na mbuzi na kondoo na ng'ombe na kila kitu. Bwana ukaachilie katika jina la Yesu. Pokea heshima zako na utukufu leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba.